Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka.
Hapo ushakuwa msala huo, na sijui hata nifanyaje. Ni nani akuweza kunisaidia mimi? Polisi na jela naiona hiyo. Dennis, Dennis, unaweza ukanisaidia?
Kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani. Wasichana wanapita, harufu ya mafuta rahisi, lakini wanang'aa kama wanaenda kwenye harusi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka.
Dennis, uko wapi? Nilikuwa na shida rafiki yangu. Naomba uje nyumbani mara moja, kuna issue nataka unisaidie. Ah. Fanya hivyo rafiki yangu. Njoo. Sawa. Vipi?
Nimekuja hicho kumbe nimekuja.
Karibu.
Asante.
Mtu yote unakuja naye?
Hapana, sija na mtu yoyote.
Si sawa.
Ndio maana nimewahi, sijajua ulikuwa na kwani kuna tatizo gani?
Kuna shida yoyote. Ila ulichokiona humu ndani iwe siri yako.
Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu utulie. Maana wewe papara papara pa, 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 pa. Kwa hiyo kuvunja glasi za watu humu ndani. Nikwambia hivi, kama ni nauli nitakupa.
Sasa mimi ndugu yangu mimi na kiu, na maana mimi wewe ni mwenyeji wangu. Mimi nakwambia unifuatie maji unaniangalia. Kwa mimi nifanyaje sasa?
Sikiliza. Hujaja kunywa maji huku. Hebu fuata kilichokuleta hapa, sawa?
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Juisi tumekaa muda mrefu hamna hata juisi, maji hamna tumekaa.
Wewe akili zako nazijua vizuri. Hebu acha hizo tabia wewe. Wewe.
Ah, hamna bana. Mimi hata kama hamna, hebu nifuatie maji bana. Wewe si
Umekuja kunywa maji huku wewe? Wewe umekuja kunywa maji huku? Eh?
Hata kama bana, mimi ni fundi. Niheshimu, wewe mnipe heshima yangu. Bosi wako kama ni
Karibu.
Ah, bosi.
Karibuni.
Asante bosi.
Nimekuja kusikiliza bwana.
Karibuni.
Ah, asante.
Ah, bosi.
Karibuni.
Ulinipa kazi, kijana mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio mimi bosi. Bosi, mimi jina langu naitwa Saidi, kama alivyokuwa amekwambia mwenzangu, mimi ni fundi. Kwa kama kuna site sehemu nipeni tu kazi, mimi naweza kaza hata sasa hivi.
Yaani bosi, huyu kijana hana shida yoyote kabisa. Ukimwangalia akili zake ni kama hazijakaa vizuri, lakini ukimpa kazi zinanyooka hivi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye kabisa kuhusu hilo. Au unasemaje?
Mwambie.
Kwa hiyo usiwe na mashaka kuhusu hilo.
Tobi.
Naam.
Nikwambia uniletee kijana wa kazi ambaye anaweza kufanya kazi yangu vizuri. Una hakika huyu anaweza hiyo kazi?
Kijana yuko sahihi, yani hana shida yoyote kabisa kama nilivyokuambia awali. Yaani ukimwangalia akili zake kama hazijakaa vizuri, lakini ukimpa kazi ananyooka hivi. Sio ile kazi ambayo nilikwambia kule ya juzi, ni kazi ya jana.
Ah, sawa sawa.
Si ndio?
Kani kazi gani kweli?
Rafiki yangu bwana unataka kuniangusha.
Sasa unaniambia na kani gani mimi?
Wewe si achana ile kazi ya juzi niliyokuambia. Kazi ya jana.
Ah, sasa si ungeniambia toka mapema kweli. Mwambie.
Bosi, yani kama nilivyokuelekeza ndio iko hivyo.
Sawa. Imekuwa ni usiku sana sasa hivi. Sijui mtaanza sasa hivi ama mtaanza kesho asubuhi.
Tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku.
Vipi? Mbona unaniangalia hivi?
Wewe unafanya unaona mazuri?
Mazuri yapi tena?
Wewe ungekuwa mama umekamilika. Ungeenda kupanga huko na kwenda kupeleka mke wako huko. Sio kuja kumleta hapa. Hapa nje chakula kitoshi na mke wako akija.
Afu mtoto, unajielewa kweli? Yaani mimi kumuoa yule mwanamke, wewe inakuhusu nini kwanza?
Kwani unaishi wapi?
Si hapa hapa nyumbani.
Unalala wapi?
Nalala na mdogo wangu.
Sasa kumbe unalala mdogo wako. Mdogo wako akalale wapi?
Mdogo wangu analala juu na mimi na mkangu talala chini.
Hivyo kaka una akili kweli wewe?
Afu nisikilize. Nilichokisema ndio hicho hicho na sibadilishi, na mwanamke nitakuja naye hapa hapa nyumbani.